Karibu katika Story Times, kijiji cha Mawingu. Kulikuwa na kijiji kiitwacho Mawingu, huko nyuma ya milima ya Uluguru. Kilijulikana kwa utulivu wake wa mchana, lakini usiku wake ulijaa hofu na mashaka kwa kila mwanakijiji. Kila mkazi wa kijiji hicho alifahamu hadithi za zamani zilizorudiwa na wazee wa kijiji, huku hadithi hizo zikisema kuwa usifungue mlango ikiwa utasikia sauti ya kugonga usiku wa manane, hata kama sauti itakayoita ni ya mtu unayemjua. Wazee wa kijiji hicho walisema kwamba usiku fulani kila baada ya miaka 7 watu waliowaita watembeaji wa giza walikuwa wakitokea. Hawakuwa wanadamu wa kawaida, bali roho zilizotoka upande wa pili wa kijiji zikitafuta nafsi ya kuchukua katika kijiji chao. Walikuwa wakipita nyumba moja baada ya nyingine, wakigonga milango huku wakijifanya kuwa ni sauti za wapendwa wa familia hizo, na walipofungua tu basi balaa lilitokea. Mwaka huo kijiji cha Mawingu kilikuwa kimetulia zaidi kuliko kawaida, kana kwamba hadi hewa yenyewe ilijaa ishara mbaya. Huu ulikuwa mwaka wa 7 tangu watembeaji wa giza walipokuja kwa mara ya mwisho, na kila mtu katika kijiji alijifungia ndani ya nyumba zao mara tu kila jua lilipozama. Hakuna aliyeweza kuelewa ni kwa nini roho hizo zilikuwa zikirudi kila mara, lakini walijua kwamba kukaidi maagizo ilikuwa ni tiketi ya kupotea milele. Katika familia moja ya kijiji hicho kulikuwa na kijana mdogo mwenye miaka 14 hivi aliyeitwa Bahati. Alikuwa jasiri, lakini pia alikuwa na tamaa ya kutaka kuelewa kila kitu. Baba yake alimwambia kwa ukali kuwa asithubutu hata kusogelea karibu na mlango ikiwa utasikia sauti yoyote usiku. Bahati alikubaliana na kichwa, lakini moyoni mwake alikuwa na shauku kubwa ya kujua ukweli wa hadithi hizo. Usiku ulipoingia, kijiji kilizama katika kimya kizito. Bahati na familia yake walikaa sebuleni wakiwa wamezunguka taa ya mafuta. Mama yake alikuwa akisali kimya kimya, huku baba yake akiwa ameketi karibu na mlango akisikiliza kwa makini kama kuna kitu nje. Hewa ilikuwa nzito na kila mmoja alihisi kama jambo baya lilikuwa likikaribia. Ilipofika saa 6 usiku, kimya kilivunjwa na sauti dhaifu ya kugonga mlango wa mbele ikasikika. Bahati alishituka na kumtazama baba yake. Uso wa baba yake ulionyesha hofu isiyoelezeka. Aliwaashiria wote wakae kimya na wasiongee hata kidogo. Sauti hiyo ilirudia tena, na safari hii ikiwa ya nguvu zaidi. Ghafla sauti ilisikika nje ya mlango ya mtu aliyefanana kabisa na shangazi yake na Mariam, ambaye alikuwa amefariki mwaka mmoja uliopita. "Ni mimi Mariam, tafadhali nifungulieni mlango, nimepotea na ni baridi sana huku nje." Bahati alihisi mwili wake ukitetemeka. Sauti hiyo ilikuwa inafanana kabisa na ya shangazi yake, lakini jambo moja lilikuwa wazi kwamba Mariam alikuwa amefariki na hakuna namna angeweza kuwa nje ya mlango wao. Alimtazama baba yake ambaye alikuwa ametokwa na jasho usoni, huku mama yake akilia na kusali kimya kimya. Sauti ya kugonga ilirudia tena, safari hii kwa ukali zaidi. "Mnataka kuniacha huku nje? Tafadhali, nimepotea, naogopa." Bahati alishindwa kuvumilia, alianza kusogea taratibu kuelekea mlangoni. Baba yake alishituka na kumnasa mkono. "Usithubutu kabisa," alisema kwa sauti ya chini lakini yenye mamlaka sana. Lakini shauku ya Bahati ilizidi nguvu ya onyo hilo. Alitaka kujua ukweli. Alikuwa anataka kuthibitisha kama kweli shangazi yake alikuwa nje. Bahati aliwachomoka wazazi wake kwa nguvu, akafungua mlango kwa ghafla.